Maafisa wa usalama leo walisalia ange haswa maeneo ambako waandamanaji wa Azimio walipaswa kukongamana hapa Nairobi. Maeneo ya kuingia na kutoka uwanja wa Joseph Kangethe mtaani Kibra, uwanja wa Kamukunji eneo la Shauri Moyo na ule wa Jacaranda eneo la Embakasi yalisalia kwenye ulinzi mkali wa polisi, huku hata ndege angani leo zikionekana kupiga doria za kiusalama. Na kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, haya hayakuwazuia waandamanaji kujaribu kuandamana.
Maeneo matatu waliopaswa kukongamana wanaazimio hayakuwa yanapitika Jumatatu asubuhi. Mtaani Kibra, waandamanaji walikabiliana na maafisa wa usalama wakijaribu kufika katika uga wa Joseph Kangethe. Walifaa kukongamana hapa kabla ya kuelekea jijini Nairobi. Ni katika eneo hili ambapo maafisa wa usalama waliwafurusha waandamanaji ambao walitokea kwa wingi wakijaribu kufika katika uga wa Joseph Kangethe, lakini hilo halikufanyika. Pamoja na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, waandamanaji hao walikabiliwa kwa vitoa machozi na kurejeshwa hadi katika eneo la Olympic. Hapa Sifuna akikashifu serikali kwa kukiuka sheria, akisema kuwa waandamanaji wa Azimio wataendelea kuwa barabarani kesho na kesho kutwa.
Vile ameambiwa na mabishop wa Katoliki aondoe polisi wake katika barabara, sisi tufanye maandamano yetu ya amani, alafu aende bunge atoe ule mswada wa finance ambao ulileta pale, na haya mambo yote yatakwisha. Hii vita sio vita ya Raila Odinga. Hii ni vita ya wananchi wa Kenya ambao hawawezi kumudu maisha.
Katika uga wa Kamukunji eneo la Shauri Moyo jijini Nairobi, hali ilikuwa hiyo hiyo. Juhudi za waandamanaji kujaribu kufika katika uga huu katika kongamano lililoitishwa na viongozi wa Azimio halikufanikishwa, kwani maafisa wa usalama waliwakabili kwa kuwafurusha waandamanaji hao. Barabara zikasalia kutopitika huku usafiri wa umma na biashara zikitatizika katika maeneo ya Eastleigh, Pumwani na Kamukunji. Maafisa wa polisi upande mmoja, waandamanaji upande wa pili. Patashika hii ikishuhudiwa katika eneo la Jacaranda huko Embakasi hapa jijini Nairobi. Nadharia ikiwa hiyo hiyo, maafisa wa usalama wakiwafurusha waandamanaji, polisi wakionekana kusukumwa na waandamanaji baada ya muda mrefu bila vitoa machozi. Hata hivyo, kikosi hiki cha maafisa wasio na sare rasmi kilifika kwa kishindo na kuwafurusha waandamanaji hao. Wakati huu wote, ndege hii ya maafisa wa usalama ilitumika kupata taarifa na kuwapokeza walio ardhini. Muungano wa Azimio unasisitiza kuendelea na maandamano haya katikati mwa jiji la Nairobi siku ya Alhamisi.